Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Serikali inatuambia kwamba tuwe na imani na tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC. Na kwa upande wangu mimi sitaki kuwa mwongo jamani, details ambazo ninazo kulingana na uchunguzi wangu ambao nimefanya, nina wasiwasi kubwa sana, na utanielewa tu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nataka tufanye kwenye hii video ni nikupe story ambayo former Attorney General Justin Muturi anatuambia kuhusu kilichotokea kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 kati ya William Samoei Ruto, kipindi kile alikuwa naibu wa rais, na commissioners wa IEBC wale watatu. Kumbuka vizuri kabisa, baada ya uchaguzi kulikuwa na mgawanyiko kwenye tume ya uchaguzi. Kulikuwa na Cherera 4, Cherera alikuwa na watu wengine watatu, kwa hiyo walikuwa wanne ambao wao walikuwa wanakataa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanadai kwamba havikuenda vizuri. So kukawa na hiyo timu ya Cherera 4, then na hiyo timu nyingine ya Chebukati na wale commissioners wawili. So story ya Justin Muturi inatuelezea what happened kati ya wale commissioners watatu akiwemo marehemu Chebukati na William Samoei Ruto, wapi? Karen, kwa ofisi yake. Yaani mkutano wenyewe ulileta pamoja William Ruto na commissioners wale watatu ambao kwa kilichotokea, ukiconnect dots, ungeona kabisa walikuwa ni team William Samoei Ruto. And baada ya hiyo story, nataka nikupe story, na baada ya hiyo story nataka uamini, na ni kitu ambacho utaamini kwamba kilichotokea 2022, story hiyo inaweza ikafanyika mara hata tatu, nne, tano kuendelea mwaka ujao kwenye uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi wa mwaka 2027. So story ndo hii hapa, mtazamaji wangu. Former Attorney General Justin Muturi has raised serious questions after claiming that President William Ruto met with three senior commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission ahead of the 2022 general election. The revelation, which has sparked widespread discussion, has left many Kenyans questioning the impartiality of the electoral body during that period. Muturi made the claims during a recent interview, suggesting the meeting took place at a critical time when the commission was preparing to oversee the polls. So his statements has triggered fresh debate about the integrity of past electoral process and or processes and the relationship between the executive and the independent institution meant to manage elections. The timing of these allegations comes as the country moves closer to the 2027 general elections. Concerns about the credibility of the Independent Electoral and Boundaries Commission have persisted since 2022, and Muturi's comment have added new fuel to existing doubts. Many observers are now calling for greater transparency and accountability from both the Commission and the government. So, analysts, of course, political analysts suggest that such claims could undermine public confidence in future electoral outcomes if not properly addressed. But again, supporters of the government have dismissed the allegations as politically motivated, while opposition voices see them as evidence of systemic interference that needs urgent investigation. As reactions continue to build across the country, the Independent Electoral and Boundaries Commission faces renewed pressure to clarify its position and reassure citizens of its independence. The developments highlight the delicate balance required to maintain trust in Kenya's democratic institutions ahead of the next poll. Sasa iko hivi, mtazamaji wangu, nataka unielewe vizuri kabisa. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, Ruto tayari ana mahusiano mazuri sana na Chebukati na wale watu wawili ambao walikuwa team Ruto, kulingana na vitu ambavyo tulikuwa tunaona. Akakutana nao, akaongea nao, si ni ukweli? So inamaanisha kuna watu wanne ambao hakukutana nao, na hawa ni team Cherera. Alikutana na team Chebukati, wale commissioners wawili na Chebukati. Hasa Cherera na wao wakawa wako nje. Tukaenda uchaguzi, matokeo yakatangazwa. Kulikuwa na mgogoro sana hapo katikati. Baada ya uchaguzi, timu ikawa sasa imesplit. Unaona kwa story ambayo nakuletea au ambayo Justin Muturi anatuambia, kulikuwa na commissioners wangapi? Watatu. Sawa? Tayari kuna split before hata election. So unaona waliokutana na William Ruto sio wale Cherera 4. So after election ndo tunaona split yenyewe sasa.
Umeelewa? Sasa kuna Cherera 4 na kuna team William Ruto, hawa team Chebukati, hawa watu wengine wawili. Ndo sasa inanileta kwenye swala la kuwa na imani na IEBC. Kama kipindi kile ndo ilikuwa hivyo, then what about sasa hivi ambapo sasa kumeongezeka vitu vingine, yani kwa upande wa William, na hata kwanza kazi inakuwa rahisi kuliko hata ya 2022. Wacha 2022 alikutana na watatu tu. Hii ya 2027 jamani, wewe unadhani anaweza kafanya nini na hawa watu saba? Wachana na watu wawili, watatu, wanne, watu saba, commissioners wote wa IEBC. Anaweza akaongea nao nini? Mbona nauliza hivyo au mbona nasema hivyo? Ruto ndo, tusidanganyane, ndo alichagua chairman, sawa eh? Na akapitisha hawa commissioners wengine, na usiambiwe na mtu kwamba oh, sui nini nini, sui process. Alikuwa ashajua toka mwanzoni. Kama Ruto ndo anateua wanaofanya interview na Supreme Court ndo sijui inafanya, hey, hauoni kama kitu kina, yani mchezo tunaona kabisa inachezwa tu hapo karibu na William Samoei Ruto. So you can imagine what can happen this time round. Unaelewa? Referee mwenyewe ameshachagua mpaka, I mean, mchezaji ameshachagua mpaka na marefari. Niambie itakuwaje 2027, mtazamaji wangu? Ni vigumu sana kuwa na imani, especially sasa hivi namna vitu vilivyo. Ruto two term imekuwa real and I mean sorry, one time imekuwa real na watu wanaimba sana swala la two term, maybe watu wachache sana, mtazamaji wangu. So nina wasiwasi sana na hiyo story and kulingana na jinsi mambo yalivyo, Ruto kuchagua IEBC na vitu kama hivyo, naona kabisa kunaweza kukatokea shida sana 2027. Before tumalize, kindly kuna video hapa naomba yafikie team Double Update. Ni taarifa ambayo naomba watu wangu hapa Double Updates muiangalie, lakini pia wale ambao wangetamani kuungana na sisi pia mnaweza mkapita nayo hii hapa, alafu tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.